Offen Chikola namjua ndio. Nawakumbuka.
Shughuli yake unaijua.
Shughuli yake naijua, lakini hawezi kumpita Chema
Kagera, anifungie Tabora, mimi nampasua mwenyewe na kaa juu kwa alama mbili nabeba ndoo.
anavyoongea ukweli. Sababu kama akisema Yanga na Singida ni tao inajulikana.
Kama wewe ulivyokuwa na Tabora.
Tukuzoea shida shida hizi. Sisi tumeweza tukikaa juu, tunakaa juu mazima na kubeba ndoo, tunarudi nyumbani, watu wanakula.
Golini ataanza golikipa mwenye clean sheet nyingi Tanzania. Pin pin.
Nipasui kichwa na nyinyi usingizi. Huyu nafasi yake ya tatu ndio kapata wakilishi kimataifa.
Kwamba kiama ugombania ubingwa?
Akiamua kugombania ubingwa Singida Black Star.
Ila ndo anaenda kumwachiaga Yanga.
Akifunga Tabora goli 6, goli 7. Asiseme kwamba ana kikosi kipana sana. Kuna ushindi mwingine unapatikana, mazungumzo bana viongozi.
Bwana, kama ilivyokuwa ada kabla ya mchezo na baada ya mchezo, huwa kazi yangu kubwa ni kuchukua maoni ya mashabiki tofauti tofauti, wafuatiliaji wa mpira, lakini vile vile mashabiki wa NBC Premier League hapa hapa Tanzania. Niko na wanangu wawili, niko na Bwana Side na Bwana Roja. Hapa Bwana Roja anajieleza kabisa. Huyu ni mwananchi, hata ukiangalia hii hapa, lakini huyu huku ni mnyama. Ukimwangalia kama sura yake hajiamini fulani hivi, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Swali lakini mbona kinyonge?
Shwari. Amna, sio kinyonge. Kama hivyo mnyama anaongoza ligi, nimetulia. Si wala sina shida, najua kabisa mimi nabeba ndoo kabisa.
Kabla sijawasha maiki, Roja ananiambiaje? Wewe unasema pointi yako moja si lolote, si chochote kweli?
Kama si lolote nisingekuwa juu.
Usingekuwa juu.
Kama si lolote nisingekuwa juu, yeye angekuwa kwanza.
Angekuwa kwanza eh?
Lakini kama pointi moja ndio hiyo imenifanya mimi niko juu na bado nakusanya pointi.
Bwana, mimi nataka tuzungumze. Kesho mnacheza na Tabora tena mkiwa kwao. Pale kwao Azam alienda hakutoka, lakini akiwepo hapa hapa Dar es Salaam Chamazi, Young African alifungwa. Huyu ndugu yako alifungwa na Tabora wao, akina Offen Chikola anairudi mara mbili golini. Kesho utakuwepo nao. Jumapili utakuwepo nao. Unakabiliana nao kwenye mchezo wa ligi kuu. Kuna namna ambavyo ukijaribu kuangalia Tabora wanakupa wasiwasi, au unasema mimi pale mimi napiga tu.
Mimi napiga kwa sababu ukiangalia previous mechi niliyocheza Dar es Salaam niliwafunga. Mwaka jana msimu uliopita niliwafunga pia 4. Yanga alipapatu papatu alipata goli moja la papatu papatu, ila mimi nilimpiga chuma 4 pale pale kwake.
Kwa ukijaribu kuangalia michezo
Kwa hiyo mimi nikiangalia kabisa kesho kutwa mnyama anashinda.
kesho kutwa mnyama mashinda.
Anashinda kabisa tena chuma nyingi. Yaani sio kwa shida uanze kusubiria dakika za jioni, hamna. Mnyama anashinda chuma kibao.
Unakumbuka akina Offen Chikola.
Offen Chikola namjua ndio. Nawakumbuka.
Shughuli yake unaijua.
Shughuli yake naijua, lakini hawezi kumpita Chemaloni. Kuna Blaza Hamza, kuna kapteni Mohamed Hussein, kuna Shomari Kapombe.
Wacha.
Bado kuifunga Simba tutasubiri.
Ngoja kwanza wewe tulia hapo hapo. Umemsikia lakini?
Nimemsikia. Unajua hiyo ni ngoma ya mtoto. Huwa haikeshi, huwa ngoma ya mtoto.
Ngoma ya mtoto. Kwamba huu ngoma ya mtoto.
Atarukaruka kama maharage yanavyoiva jikoni, mwisho wa siku nikutana na mpiga na mpasua na kaa juu kwa alama mbili na beba ndoo. Kwa mimi aniumizi huyo.
Sasa tutoke. Wewe akuumizi.
Nipasui kichwa na nyinyi usingizi. Huyu nafasi yake ya tatu ndio kapata wakilishi kimataifa.
Kwamba
Hadi Jumatatu atajulikana nani aliwakilisha nchi katika nafasi yake halali ya kuwa bingwa wa nchi, bingwa mtetezi ambaye na makombe mara nyingi toka Tanzania izaliwe. Sio, nifahamu vizuri? Kwa sina shida naye, sina shaka naye, atatulia tu. Mimi sitaki anifungie Azamu, anifungie Kagera, anifungie Tabora. Mimi nampasua mwenyewe na kaa juu kwa alama mbili nabeba ndoo.
Sasa tutulia kwanza kabla hujaenda huko. Kesho una kibarua na Kagera Sugar. Wako huko chini huko, yani akitoka Kengoli kuibeba tebo anafuata Kagera Sugar. Wewe umeiona Yanga yako imetoka kimataifa, imecheza FA, umeiangalia, mnakwenda kucheza na Kagera. Picha gani? Yani kila ukiangalia hasira zao, hasira zako unaziweka.
Yaani mimi kwa uzoefu wangu toka ligi ya Tanzania izaliwe nchi, Kagera huwa anisumbui.
Huwa hakusumbui.
Haijalishi nafasi ya ngapi, ipo chini mkiani, yupo juu, ipo nafasi ya tatu. Isipokuwa mpira unaamuliwa na dakika 90. Ingawa mimi na kikosi bora kuliko timu zote katika nchi hii, lakini nabaki kusema mpira unaamuliwa na dakika 90. Naingia uwanjani mimi sidharau timu, kitu cha kwanza. Ingawa na timu bora kuliko timu zote. Kwa hiyo Kagera nipasui kichwa, mahitaji ya Young Africans sisi wanachama wapenzi na mashabiki ni alama tatu muhimu tunazihitaji sisi kama wana Yanga. Tuweze kukaa sehemu sahihi. Sisi Yanga tukuzoea shida shida hizi. Sisi tumezoea tukikaa juu, tunakaa juu mazima na kubeba ndoo, tunarudi nyumbani, watu wanakula mpunga, watu wanakunywa supu, maisha mengine yanaendelea.
Wewe
Sisi tumezoea kupiga piga misupu supu baada ya ubingwa.
bwana huyu hapa huyu kesho kutwa hiyo yuko na Tabora, afu wewe katika watu ambao walichafua daftari Tabora yumo, ulikufa tatu wewe pale. Ukimwangalia una kikosi chake anatoboa.
Unajua mpira wa Tanzania kuna baadhi ya timu zimejiwekea matawi kwenye ligi kuu. Mimi mechi ya Simba na Kagera Naweza nikasema mpira dakika na Simba na Tabora ni mechi ambayo iko 50 kwa 50.
Na Tabora. Ngoja.
Anaweza
Huu unamaanisha nini unaposema kwamba kuna timu zimejiwekea matawi?
mfano kama Simba anajulikana miaka yote ka timu ya Tabora ni timu ya Ismail Aden Rage. Sasa unapozungumzia Singida na Yanga, kwa hiyo maana mechi mnazungumzia 50 kwa 50. Hata Simba akifunga Tabora goli 6, goli 7, asiseme kwamba ana kikosi kipana sana. Kuna ushindi mwingine unapatikana mazungumzo bana viongozi wa timu fulani na viongozi wa timu fulani kwa sababu ya uswaiba waliokuwa nao. Miaka yote inajulikana hivyo kwamba Tabora kwa Simba waruki, sawa sawa Singida kwa Yanga. Iwe mchana iwe usiku iwe asubuhi atafungwa. Kwa hiyo Simba akimfunga Tabora asiseme kwamba ana timu nzuri kwamba anaweza akabeba kombe, hapana. Aje anifunge mimi ndio aseme sasa mimi mwenye kombe langu.
Wewe mwenye kombe lako sasa. Ndio.
Aje anifunge aseme mtani nimekuacha kwa alama 4 juu, ubingwa sasa tena wewe bye bye. Lakini amfunge Tabora, amfunge Azam, ni Kurwa na Doto. Sasa Abdalla na Dula, kwa mimi wanipasui kichwa au anisumbue. Wewe unamshughulikia mwenyewe mchana kweupe. Waruke wasiruke watakaa tu. Kuna mtu anaitwa Max Nzengeli. Yule mtu ni hatari sana, akiona zile nyavu golini pale, kuna mtu mmoja anadakadaka ovyo ovyo kazoea kupepea matobo, yeye anaweka tu. Na nisipowafunga atajifunga.
We.
Mimi sina wasiwasi nao.
Usipowafunga wenyewe yani.
Watajifunga. Tuwe 9 Diarra wa 10 watakaa tu. Kwa hiyo sina pressure nao.
Wewe. Sasa kabla hujaenda kwenye dabi, ngoja kabla hujaenda kwenye dabi, kuna jambo mlizungumza kwamba Simba na Tabora kama wanakaushikaji kama Yanga na Singida.
Sina wasiwasi kuhusu hilo.
Hivi kweli Yanga na Singida?
Hiyo vichiki ni kawaida. Ndio maana Yanga sisi tukitaka mchezaji kutoka Singida hata ana mkataba miaka 10, tunamchukua aidha kwa mkopo au tunavunja mkataba katika mazingira mazuri bila shida yote. Sasa Simba na Tabora, Simba na Coast, Simba na Azam, ndio matawi yake aliyojiwekea hayo katika ligi hii. Sasa mimi nampasua mwenyewe nachukua ndoo.
Simba Azam, Simba Tabora, si ndio? Wewe Simba Coast.
Simba Coast.
Kwa na washikaji watatu. Wewe una wangapi?
Na Mungu yupo hapo.
Na Mungu wanne. Wewe una wangapi?
Unajua mimi ndo baba mpira huu. Nimezaliwa mimi 35, yeye kazaliwa 72. Simba amezaliwa 72. Mimi nimezaliwa 72.
72. 72 36 hizo.
Sasa 36 Sunderland mzee. Simba 72.
72 ndio.
73 akaamka usingizini kabeba ndoo mara 4 si mara 3 mfululizo.
Unamwangalia.
Na mwangasa bwana mdogo vipi huyu msaliti wa nchi huyu?
Ngoja kwanza huyu kama ana hasira. Mbona mpaka unafurahi eh?
Nafurahi sana.
Kakufurahisha ongo. Kwa kipi?
Kutokana na historia anazotoa zinanifurahisha pamoja na anavyoongea ukweli. Sababu kama akisema Yanga na Singida ni tawi inajulikana.
Kama wewe ulivyokuwa na Tabora, amekupa washikaji watatu.
Hapana.
Kwanza ukatae na utupe fact.
Mimi nani na Tabora sio tawi wala na Namungo sio tawi.
Ila kule kuna kiongozi wenu Tabora.
Na Coast wala sio tawi. Kwa sababu gani? Mechi na Simba na Coast inakuwa ngumu. Mechi na Simba na Namungo inakuwa ngumu. Nikupe reference. Mechi ya Simba na Namungo ilisha sare. Lakini mechi ya Yanga na ya msimu uliopita, ukiacha hii tulowafunga KMC.
Ya msimu gani huo?
Ukija mechi ya Yanga na Namungo, Yanga ameshinda chuma 2. Ukiangalia hapo unaweza ukasema Simba chuma 3, unaweza ukasema ni tawi.
Chuma tatu zile. Lakini sio kwamba kikosi chako ndo ubora wake uko chini ndo maana ukawashindwa na Mungu.
Kwani utawi unakuja vipi?
Utawi. Kwamba anasema ushikaji ushikaji.
Ushikaji basi kama mimi si lazima nishinde. Lakini sikushinda.
Kama hata golini ufiki wafanyeje sawa na Mungu anafanyaje? Wewe mwenyewe anakuachia.
Wanajifunga au wajifunge, kwani mpira si unapigwa kwenye njia?
Bwana, inaonekana kama unaye tawi lako kwa sababu kasema kama hawafungi watajifunga wenyewe. Alafu kuna kauli ulisema kwamba kama usipomfunga huyu ajifunga mwenyewe. Kwa hiyo unaye tawi.
Hawa wadogo zangu wote, mimi sio kaka yao 35, ndio maana hata mavazi yake yanaendana na mavazi yangu mimi. Kwa hiyo ataruka atakavyoruka, kuna sehemu lazima ajae. Alafu nataka nimuelekeze kitu huyu kwamba uswaiba wa timu fulani na timu fulani, mechi za mwanzo mwanzo huwa zinakuwa hazina mwenyewe. Kwamba wewe shinda mechi. Kuna mechi ambazo mtu anahitaji kupata alama 3 ili apate kitu. Hizo mechi zinakupoza mwisho wa msimu, ambazo ndio hizo timu nyingi katika ligi kuu wakiwa na matawi yao wanazitumia nafasi hizo. Kwa mfano mechi yake na Tabora. Mimi akifunga Tabora sio ni kitu cha ajabu. Wala siwezi kusema sio ni maajabu.
Yaani ngoja, Simba akimfunga Tabora huoni maajabu. Ila Tabora akimfunga Simba.
Simba anasema kuna nini hapa au Rage kasirika safari hii. Ismail Aden Rage.
Yaani kwamba kama Tabora akimfunga Simba, Rage kakasirika hapo.
Rage kasirika. Lakini Simba akifunga Tabora kitu cha kawaida. Sasa mimi na Singida. Mimi nikimfunga Singida kitu cha kawaida. Singida akinifunga, sasa Mwigulu Nchemba akasirika. Kuna nini hapa?
Kwamba kama Singida akikufunga Mwigulu kakasirika.
Kuna issue gani? Kakasirika Mwigulu, kuna nini hapa?
Ngoja kwanza. Niandalie kikosi kinachoenda kucheza Yanga, kikosi cha Yanga kinachokwenda kucheza na Kagera. Wakati huo uniambie kwamba wewe una mind huyo akiwa na ushikaji na Singida kwani? Yaani Yanga wakiwa una mind nini?
Ndio, lazima umind. Kwa sababu ukiangalia Kwa sasa current form ya Singida Black Star iko vizuri. Mimi na Yanga ndo title contender. Kwa hiyo huyu akiwa na ushabiki na ushikaji na Singida, ina maana ataniharibia mimi.
Ushikaji. Sasa na wewe unatafuta washikaji zako, kwani unashindwa? Ukashakwambia kuna mambo ya viongozi kukasirika.
Tunaangalia current form. Ukiangalia current form ya Singida Black Star pamoja na timu mimi ambazo anasema zina ushikaji, timu zangu mimi ziko chini.
Ziko chini yani.
Lakini huyu timu yake current form iko vizuri, ana wachezaji wazuri, hata akiamua kugombania ubingwa anaweza.
Akiamua kugombania ubingwa?
Akiamua kugombania ubingwa Singida Black Star.
Ila ndo anaenda kumwachia Yanga sasa. Kwa hiyo hicho ndo kinachokuumiza wewe.
Na yeye anamwachia Yanga, anakuja kuniharibia mimi. Na hata ukiangalia mechi ya Yanga na Big Star imechezewa Zanzibar, lakini Simba na Big Star imechezewa Liti Stadium.
Ulimind eh?
Ni remind.
Kweli eh?
Kwa sababu kwa wachezaji wazuri kwenye viwanja hivi ambavyo kidogo havisapoti mpira kucheza, inakuwa kidogo ni changamoto.
Bwana, mimi nataka uniandalie kikosi cha Simba kinachoenda kumuua Tabora, wale nyuki wa Tabora niandalie. Mimi nataka unitajie kikosi cha Young African ambacho kinaenda kumuua Kagera. Goli 5, yani ambacho kipanga 5 unaziona zile pale, yani kwa mwindi unaenda kubeti.
Yaani mimi kikosi changu kama mimi ndo mwalimu wa Yanga, nimeamka sikio vizuri, sina shida zozote kwenye kikosi changu. Nikiacha majeraha alikuwa nayo yao. Namba 2 namweka Mluguru kama kawaida, moja na Tia Diarra.
Yaani Kibwana afu namba 1 Diarra.
Namba 1 Diarra.
4 na 5.
4 na 5. Namba 3 namweka Mbuni pale. Unamjua Mbuni wewe?
Mbona ndo yupi?
Mtu mmoja ndo Shedrack Saka Saka Boka.
Ah, Boka huyo.
Akimwaga maji usipojifunga, asipokufunga utajifunga.
Mwenyewe.
Alafu pale pale juu pale namweka bwana mdogo kutoka Morogoro Dickson Job, hapa nyuma namtia Koplo mwenyewe, nadhani unamjua.
Ibrahim Bacca. Ndio.
Hapa natia mtu mmoja Tazetenki kutoka Uganda hapo ambaye anakula kitambaa timu ya taifa ya Uganda sasa hivi, Dr.
Aucho huyo.
Aucho hapo.
Ndio.
Namba 7 anatia Israel Mwenda.
Ndio.
Kikosi changu cha maajabu hicho, yani mimi ndakumpasua mtu magoli mengi zaidi ya 5.
Kwa hapa nyuma kuna Kibwana, mbele yake kuna Mwenda. Wewe.
Alafu hapa kati namtia mtu mmoja Tomodasiri haya.
Ndio.
Namba 8. Namba 9 namsomesha mtu mmoja pale anaitwa Prince Dube, Mpomelelo muuaji anayekuwa kwa na tabasamu. 10 na Stefano, 11 na mtu wa Max Nzengeli. Alafu nje na sabu kama wote huko. Kuna Pacome, kuna Chama, kuna nani. Hao watu dambu dambu utanisha mkanda mtu 7 8. Mimi nataka magoli haraka haraka, gusa achia twende kwao.
Kwao
Na huko kwao sisi tutafika. Siku kufika kwao nitafuta, afu niambie kwao umefika lini? Nitakwambia ndio leo nimefika Msimbazi na pusa basa basa nyanya zote na kandamiza vitunguu vyote. Sasa mbio ubingwa.
hicho kikosi hicho unaweka pesa yako, goli 5 zinapatikana.
Zinapita 5, nimekapanga watu ambao wana spidi. Watu wanamwaga wabahatishi yani anaanzia nje, Chama anaanzia nje, Mzize anaanzia nje.
Hapo Pacome anaanzia nje huyo.
Kwa anatoa binadamu, anaingia mtu.
Bwana, kikosi cha Simba ambacho kinawamaliza Tabora, najua goli 5 huwezi kufikisha kule.
Goli 5 zinafika.
Zinafika eh? Nitajie cha kumua goli 5.
Kama kawaida golini ataanza golikipa mwenye clean sheet nyingi Tanzania, Pin Pin Kamara.
Unataka kumuumizia huyo au?
Anaongea ukweli.
Ndio.
Pin Pin Kamara Spiderman.
Ndio.
Namba 2 tampanga mzoefu mwenye namba yake Shomari Kapombe. Namba 3 nitampanga Al Capitano, kapteni wa makapteni, namba 3 bora Tanzania, utatafuta wezi kampata.
Ndio. Ndio. Wacha.
Namba 4 nitampanga kama kawaida Abdulrazak Hamza, mtoto mdogo beki mtulivu.
Ndio. Ndio.
Namba 5 nitampanga Shemalon Fondo, utapitia wapi?
Sawa sawa. We, watapitia wapi kina Chikola?
Utapitia wapi? Namba 6 kama kawaida nitampanga Mr DJ, au unaweza ukamuita Pass Master
Mr DJ ndo nani huyo?
Fabrice Lwamba Ngoma.
Luamba Ngoma. Bwana we.
Namba 8 nitakuja kumpanga Yusuf Ali Kagoma, mkata umeme.
Bwana we.
Hapo nacheza na double pivot.
Vunja sana hapo kati.
Vunja sana kati, chafua sana. Namba 9 nakimbia kidogo naenda namba 9. Nitampanga Leonel Ateba Mbida, striker mwenye utulivu, anaweza kutuliza mpira, anaweza kuamua timu ichezeje.
Ndio. Ndio.
Namba 10 nitampanga Mr Assist mwenye goli nyingi. Huyo ni unamjua, unamjua.
Nani? Nani huyo? Nani huyo?
Ngoja kwanza nitabasamu.
Awesu awesu.
Hapana, sio Aweso Aweso.
Nani?
Huyo ni walimfananisha na Pacome.
Walimfananisha na Pacome.
Walimfananisha na Pacome wakasema Pacome ni zaidi yake, lakini ukiangalia namba zake sasa hivi yeye yupo juu kuliko hao wote.
Kuliko wote. Huyu nani huyu?
Unamjua?
Ngoja eti mtaje namba 10 yake na goli nyingi nani?
Unajua
Nani kwanza mtaje kwa jina?
kikosi cha Simba, Namba 10 wa Simba mwenye goli nyingi.
Mtaje.
Kuna bwana mdogo mmoja amemtotoa, sio Nigeria, sio amemtotoa wapi yule.
Nani anaitwa jina?
Yule bwana mdogo jina lake la ovyo ovyo hivi.
Anaitwa nani huyo?
La ovyo ovyo.
Nani huyo?
Bado mdogo.
Mtaje.
Bado mdogo.
Mtaje bwana.
Bado mdogo mdogo hivi.
Giza linaingia bwana.
Mnamuita nani? Charles Aua.
Ajan Chazi kumbe.
Aua.
Ah, hivi ndio huyo.
Bwana mdogo yule.
Ngoja narudi. Kwamba ni Jean Charles au namba 10 ndio.
Jean Charles Ahoua namba 10.
7 11.
7 11 nitampanga Kibu, 11 nitampanga fundi wa Kongo.
Fundi wa Kongo. Nani huyo?
Fundi wa Kongo kwani umjui she?
Bwana, hebu nitajie fundi wa Kongo ndo nani?
Kuna jamaa mmoja anafeli kila nchi anazoenda.
Nani huyo?
Anafeli feli sana.
Nani?
Alikuwa na kwa benchi na bwana mdogo tulimchukua juzi.
Jina nani?
Bwana mdogo mmoja anataka kufanya kama Morrison fulani hivi.
Kama Morrison hivi.
Lakini hajafanana na Morrison.
Nani huyo?
Bwana mdogo mmoja mvunja kuni mvunja kuni. Anataka kujifanya kama anamjua mwenyewe huyo.
Mvunja kuni.
Haina haja ya kumtajia mimi.
Jina nani huyo? Wewe mimi nitajie, mimi ndo sijamjua.
Ataje mwenyewe kikosi chake. Mimi nimtajia, ataje mwenyewe kikosi chake.
Ataje mwenyewe. Bwana Kagaili nani huyo?
Anamjua mwenyewe, nikimwambia ni amtaje ina maana anamjua.
Nani huyo?
Na ndo huyo ameivusha Simba, amepeleka Simba robo, japokuwa watu wanasema afungi, lakini ukiangalia kazi ya winga sio kufunga. Kazi ya winga ni kusumbua mabeki wachoke, watu wapige pasi washinde.
Nani?
Naomba anitajie mwenyewe mchezaji wangu.
Bwana hemu okoa muda bwana.
Tatizo haijui timu yake.
Haijui huyo.
Haijui.
Nani huyo?
Dogo mmoja ndo si Elia nani? Mapanzu si Mapanzu.
Elia Mpanzu kumbe.
Dogo mmoja anarukaruka tu yule.
Bwana Elia Mpanzu kumbe.
Elie Mpanzu.
Mwanangu anavotaja kikosi chake anatishia huyu.
Tatizo unajua ni vipi? Kikosi chake ni cha watu kwanza wengi waliofeli walienda majaribio.
Sawa sawa.
Sio kwamba alipata nafasi ya kucheza katika nchi fulani feli feli.
Feli feli.
Sababu kama huyo Mpanzu katoka AS Vita, alikuwa na kwa benchi na bwana mdogo tulimchukua juzi siku kutoka AS Vita, ambaye tumemchukua dogo kama kwanza zoea hali ya hewa Tanzania ndio ucheze mpira. Sababu mpira una falsafa zake. Sio unakurupuka.
Ngoja nikuulize swali la mwisho. Chama anasema ya kwamba yeye anatamani amalizie mpira Simba. Umejisikiaje kwenye hiyo kauli?
Chama tamani amalizie mpira Simba.
Na sio unakuwa mpole sasa. Usiwe mpole sasa.
Taarifa hizo ameziongea nani? Mimi naziona kwenye mitandao watu wanamzungumzia Chama, lakini kwenye mahojiano yeye na sisi tukiwa town ya kuzungumza kwa sababu mimi ni mwanachama nguli wa Yanga.
Yeye mwenyewe Chama. Kwa hiyo alichokizungumza ni kwamba hata
Naingia hadi town mimi nakaa na wachezaji. Hayo ni maneno waandishi wa humu mtaani mtaani wajanja wajanja fulani kutaka kuuza taarifa zao.
sio ukweli.
Sio kweli. Na Chama bado ana mkataba na Yanga muda mrefu tu. Ndio maana Chama akasema kama alivyosema Max, mimi sio muongeaji kuhusu mikataba.
Ni
Mimi kazi yangu mpira. Hivi kuna timu gani Tanzania anaishi maisha mazuri kama Yanga? Wewe ushatembea town kwenye kambi ya Yanga? Kambi ya 5 kwa ubora duniani ile, Afrika ya pili.
hapana. We hapa kwa Afrika inaanza ipi?
Kambi ya pili kuna timu moja kwa Arabuni, wanaita jina kidogo limenitoka. Yanga ya pili. Duniani kambi ya 5. Unajua timu nyingi Ulaya hawakai kambini. Yaani hawana ubora wa mazingira kwa sababu kulingana na maeneo waliokuwa nayo sio makubwa. Kambi ya Yanga Town kama hujawahi kuingia tafuta siku moja uingie. Mchezaji gani ambaye anashindwa kutamani kuishi maisha yale?
Ngoja. Ngoja. Aga bwana. Una maneno mengi sana. Roja aga.
Mimi naaga.
Una maneno mengi.
Mimi naaga.
Mimi nitakuja baada ya timu
Gusa achia twende kwao.
kwao.
Kuna siku nitafika kwao, nitakwambia leo nimefika kwao.
Ameaga hivyo. Aga.
Ni gusa achia turudi ligi kuu, sio twende kwa turudi ligi kuu.
Gusa achia turudi ligi kuu.
Kiangalia mimi sasa hivi nacheza mashindano makubwa Afrika.
Ndio mwakilishi peke yako.
Ndo peke yangu East Africa mimi na kati. Sasa hapo ukiangalia nani mkubwa?
Hemu aga na wewe.
Ubaya ubwela kama kawaida.
Ndio mmemaliza hivyo. Bwana, kwa changamoto ya hali ya hewa kidogo, mimi naomba niwaache mabwana, alafu Mwenyezi Mungu akipenda baada ya michezo yao atakayepasuka tutamalizana hapa hapa kati yao wawili hawa. Atakayefungwa mwenzake ajiandae, si ndio?
Mwenzake ajiandae atakayefunga.
Bwana ukifungwa
Mimi nakwambia Jumatatu kila mmoja anatambua nafasi yake alipata vipi ya kuwakilisha nchi. Huyu nafasi yake ni ya tatu alifeli. Mimi nafasi yangu inajulikana kwanza Jumatatu nitakaa kileleni. Sina shaka juu ya hilo.
nafasi kuanzia Jumatatu itajulikana ni nani ambaye anawakilisha nchi kihalali, si ndio?
Ndio maana yake.
Ila wewe ushatoka kwao.
Gusa achia twende.
Robo. Gusa achia turudi ligi kuu.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.